Sabalheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba hapo awali tuliangazia kuhusu vitate na nilisema vizuri vitate ni maneno yanayotatanisha kimatamshi. Ni maneno yanayotatanisha kimatamshi kama vile baba, papa, baba, mahari, mahali, jabali, jabari na kadhalika. Kwa hivyo leo tunaangazia kuhusu sarufi, aina za maneno. Aina za maneno. Kumbuka ya kwamba kuna aina nane kuu za maneno katika Kiswahili. Kuna aina nane kuu za maneno katika lugha ya Kiswahili. Kama vile kuna nomino, vile vile kuna vitenzi, kuna vielezi, kuna viunganishi, vile vile kuna vihusishi, vile vile kuna vihisishi, kuna viunganishi, vitenzi, vielezi, kuna viwakilishi na kuna vivumishi. Katika Kiswahili kuna aina nane kuu za maneno katika lugha ya Kiswahili. Kuna vielezi, vivumishi, vihisishi, vilinganishi, vitenzi, vielezi, viwakilishi, nomino. Hizi ndizo aina nane kuu za maneno katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tuanzia na nomino. Nomino. Je, nomino ni nini? Nomino ni neno linalotaja jina la mahali, mtu, kitu au hali. Ni neno linalotaja nomino. Nomino ni neno linalotaja jina la mtu, koma, kitu, mahali, jina la mtu, kitu, mahali, au hali. Naam. Nomino ni neno linalotaja jina la mtu, kitu, mahali au hali. Vile vile kuna aina za nomino katika Kiswahili. Kuna aina za nomino. Aina za nomino. Kuna aina za nomino. Aina za nomino, kuna nomino za pekee, nomino za pekee, nomino za pekee. Kuna nomino za kawaida, nomino za kawaida. Kuna nomino za dhahania, nomino za dhahania, nomino za dhahania, nomino dhahania, nomino dhahania. Nomino za makundi, nomino za makundi, nomino za makundi. Kuna aina za nomino, nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za dhahania na nomino za makundi, nomino za makundi. Vile vile kuna nomino za wingi, nomino za wingi, nomino za wingi. Kuna nomino za kitenzi jina, nomino za kitenzi jina, nomino za kitenzi jina. Vile vile kuna nomino ambatano, nomino ambata, nomino ambata, nomino ambatano ama nomino Ambata, nomino za dhania, nomino za makundi, nomino ambata, nomino za vitenzi jina. Kwa hivyo hizi ndizo aina za nomino. Nomino ni neno linalotaja jina la mtu, mahali, kitu au hali. Aina za nomino ni kama ifuatayo: nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za dhania, nomino za makundi, nomino za wingi, nomino za kitenzi jina au unaweza sema nomino za vitenzi jina wingi, alafu nomino ambata, nomino ambata, nomino ambata, nomino ambata, nomino ambata. Naam. Sasa tutajadiliana kuhusu moja, tutaifafanua moja baada ya nyingine. Tunaanza nomino za pekee, nomino za pekee. Nambari ya kwanza, nomino za pekee, nomino za pekee. Je, hizi ni nomino za aina gani? Nomino za pekee pia huitwa nomino mahususi au nomino halisi. Pia huitwa nomino mahususi, nomino mahususi. Pia huitwa nomino mahususi au nomino halisi au nomino halisi, au nomino halisi. Nomino za kipekee pia huitwa nomino mahususi au nomino halisi. Je, hizi ni nomino za aina gani? Hizi ni nomino za aina gani? Hutaja maana ya vitu mahususi. Hutaja majina ya vitu mahususi. Hutaja majina ya vitu mahususi, yani majina kamili ya vitu, yani majina ya vitu kamili, yani majina ya vitu kamili. Nomino za kipekee pia huitwa nomino mahususi au nomino halisi. Je, hizi ni nomino za aina gani? Hizi ni nomino ambazo zinazotaja majina ya vitu mahususi, yani majina ya vitu kamili, majina ya vitu kamili. Hujumuisha majina ya hujumuisha majina ya watu, hujumuisha majina ya watu, hujumuisha majina ya watu, mahali, mito, milima, hujumuisha majina ya watu, milima, mito, milima, mito, mahususi, majina ya watu, majina ya mji, nomino za kawaida. Haya, majina ya watu, mahali, mito, mahali, mito, majina ya watu kama vile Juma, Jeni, majina ya watu, majina ya watu kama vile Juma, Jeni, Ali, Abdi, na kadhalika. Majina ya watu hujumuisha majina ya watu kama vile Juma, Jeni, Njeri, Salma, na kadhalika. Vile vile majina ya miji, majina ya miji, majina ya miji kama vile Nairobi, Kampala. Majina ya miji, maana nimeongeza miji, majina ya miji, majina ya miji kama vile Nairobi, kama vile Nairobi, Kampala, Majina ya miji kama vile Nairobi, Kampala, Kisumu, Dar es Salaam na kadhalika. Kampala, Kisumu, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam na kadhalika. Naam, nomino halisi ama nomino za pekee hutaja majina ya vitu mahususi, yani majina ya vitu kamili kama vile majina ya watu. Kwa mfano Juma, Jeni, Salma, Abdi na kadhalika. Majina ya miji kama vile Nairobi, Kampala, Kisumu, Dar es Salaam na kadhalika. Vile vile majina ya maziwa, majina ya maziwa, majina ya maziwa, majina ya maziwa kama vile Ziwa Victoria, Ziwa Nakuru, kama vile Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, kama vile Victoria, Tanganyika, Nakuru, kama vile Ziwa Kyoga, na kadhalika, na kadhalika. Majina ya maziwa kama vile Ziwa Victoria, Ziwa Nakuru, Ziwa Kyoga na kadhalika. Vile vile majina ya siku, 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 majina ya siku kama vile Alhamisi, Alhamisi, koma Ijumaa, koma Jumapili, Jumapili, Jumatatu na kadhalika. Majina ya siku kama vile Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na kadhalika. Vile vile majina ya miezi hujumuisha majina ya miezi, majina ya miezi, majina ya miezi kama vile Januari, kama vile Januari, Januari, koma, Januari, koma, Februari, Februari, koma, Machi, Machi, Aprili, Aprili, Mei na kadhalika. Majina ya miezi kama vile Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti na kadhalika. Vile vile majina ya nchi kama vile Tanzania, Kenya. Majina ya nchi, majina ya nchi kama vile Tanzania, Tanzania, koma, Kenya, koma, Uganda, Uganda, Ethiopia, Ethiopia na kadhalika. Majina ya nchi, majina ya nchi kama vile Kenya, Uganda, Tanzania, Ufaransa, Uhabeshi. Vile vile majina ya milima, majina ya milima, majina ya milima, majina ya milima, majina ya milima. Kama vile milima. Kumbuka ya kwamba kuna tofauti ya milima na ziwa. Maziwa ya milima kama vile mlima Kenya, mlima Elgon, mlima Kenya, mlima Kenya, mlima Kenya, mlima Elgon, mlima Elgon, mlima Elgon. Vile vile kuna mlima Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro. Vile vile majina ya bahari, majina ya bahari, mtaja bahari, bahari kama vile bahari Hindi, bahari ya Atlantiki, Kama vile Bahari Hindi, Bahari Hindi, koma Bahari ya Atlantiki, Bahari ya Atlantiki, Atlantiki, Bahari ya Atlantiki, Bahari ya Atlantiki ni herufi kubwa Atlantiki. Naam, sasa nasema nimeanza kuhusu nomino na nasema nomino ni neno linalotaja jina ya mtu, mahali, kitu au hali. Vile vile nimeorodhesha aina za nomino kama vile nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za makundi, nomino dhahania, nomino za wingi, nomino ampata, nomino za vitenzi jina na kadhalika. Kwa hivyo tunaangazia kuhusu nomino za pekee, na nomino za pekee huitwa nomino mahususi au nomino halisi. Je, nomino hizi ni nomino za aina gani? Nimesema nomino hizi hutaja majina ya vitu mahususi, yani majina ya vitu maalum, yani majina ya vitu kamili au maalum. Hujumuisha majina ya watu, majina ya watu, majina ya mito, majina ya miji, majina ya milima, majina ya mahali, majina ya milima, majina ya siku, majina ya miezi, na kadhalika. Kwa hivyo nimeanza na majina ya watu kama vile Juma, majina ya watu kawaida, Juma, Jeni, Ali, Abdi, Salma na kadhalika, Salma na kadhalika. Vile vile kuna majina ya mji, majina ya mji, majina ya miji, majina ya miji kama vile Nairobi, Kampala, Kisumu, Dar es Salaam, Dodoma na kadhalika. Vile vile majina ya maziwa, majina ya maziwa kama vile Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nakuru, Ziwa Kyoga, Ziwa Bogoria na kadhalika, Ziwa Baringo na kadhalika. Vile vile majina ya siku kama vile Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa na kadhalika. Vile vile majina ya miezi kama vile Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Disemba, Novemba na kadhalika. Vile vile majina ya nchi kama vile Tanzania, Uganda, Kenya, Uhabeshi, Ufaransa na kadhalika. Vile vile hutaja majina ya milima kama vile milima Kenya, milima Elgon, milima Kilimanjaro, milima Elementaita na kadhalika. Vile vile kuna hutaja bahari kama vile bahari Hindi, bahari Atlantika na kadhalika. Sasa wacha nimalizie majina ya mito. Hutaja majina ya mito, majina ya mito, majina ya mito kama vile mto Tana, mto Yala, mto Tana, mto Tana, mto Yala, mto Tana, mto Yala, mto Nairobi, Trans Nzoia, mto Nairobi na Nairobi na kadhalika. Majina ya mto, majina ya mto. Vile vile hutaja majina ya maziwa, nimesema ziwa Victoria nimetaja na kadhalika. Kwa hivyo kuna mfano katika sentensi, uweza ukasema Fatuma anapenda kusoma Kiswahili. Kwa hivyo Fatuma ni nomino za pekee, alafu Kiswahili vile vile ni nomino za pekee. Vile vile Jumanne ijayo nitaenda kuzuru nchi ya Ufaransa. Jumanne ni nomino za pekee, vile vile Ufaransa. Majina ya nchi, jina ya nchi. Vile vile mto Tana unaelekeza maji yake katika bahari Hindi. Mto Tana ni nomino za pekee, bahari Hindi nomino za pekee. Sasa waweza ukaambiwa katika mtihani bainisha nomino inayotumika katika sentensi, alafu lazima uwe umejiandaa vilivyo. Kwa hayo sasa sina la ziada ila tu kuhitimisha kipindi changu, kipindi chetu cha Kiswahili, na nawasihi kwamba mjizatiti, mjifunge nira ili muweze kufuzu maishani. Asanteni sana.